Naitwa Makrina Mosha, ni mfanyakazi wa Kiflazain. Muda ajali inatokea, nilikuwa niko hapo, kuna gari ilikuwa imekuja, ni mteja alikuwa anahitaji chai ya maziwa. Kwa hiyo nikawa nimeingia ndani, nimemtolea chai ya maziwa, nimemletea kwenye gari. Sasa hiyo gari ambayo mimi ndo nimepelekea chai ya maziwa ilikuwa imezuia gari ambayo imeingia ndani. Yaani ilikuwa imesimama kule kwenye lami kabisa kule, imepaki pembeni kidogo. Huyu huku kamaliza chai anataka kutoka. Sasa yule kwenye gari nimempelekea chai akaniambia nimuongezee sukari. Sasa ikabidi tena anaendelea kusubiri, huyu huku anang'ang'ania anataka kutoka. Meneja akaja akaniambia mwambie asogee nyuma kidogo ndo umpe hiyo chai kwa sababu nilikuwa nimeenda kuongezea sukari. Sasa amesogea kidogo tu, huyu huku ndo amerudi nyuma kwa spidi. Mimi nilijua ni mtu ambaye anataka ageuze tu aendelee na safari. Amerudi nyuma spidi akagonga ile gari kule nyuma nyeusi uliyoiona. Alafu baada ya hapo akarudi tena, sasa ndo akaingia ndani moja kwa moja. Umeona? Na watu waliokuwepo humo ndani nimeambiwa kuna mmoja majeruhi ambaye alikuwa ni mteja, alafu mhudumu mmoja alizimia. Sasa sijajua hali yake ipoje, maana amechukuliwa amepelekwa hospitali.
Kwa majina naitwa Evans, ni mfanyakazi wa Kiflazain. Ni mambo tu ya majanga kidogo, ni katika moja na mbili ajali ikatokea hapo, ndo kama hivyo unavyoona.
Maureen Soka. Nilikuwa dukani kwangu hapo, maana ni jirani na hapa. Sasa nikasikia kama kitu kinapiga kelele pupu na watu wanakimbia kutoka nje. Ndio nikaja nikaangalia huku nikaambiwa kwamba kuna gari limetokea, sijui alikuwa anakunywa chai hapa, amemaliza kunywa. Then ndo akawa anaambia sijui asichukue asipewe funguo maana amelewa. Yeye akachukua funguo, akachukua gari yake ndo akaingia huko.
Ni kwamba kulikuwa kuna mteja ndani, alikuwa amepaki gari lake hapo nje. Anahisi kama kidogo alikuwa hayupo sawa. Sasa kwenye kutoka akawa amewasha gari, kurudi nyuma akagonga gari la nyuma kule. Alivyogonga gari ndo akaja moja kwa moja akaingia mpaka ndani.